Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ni mawazo ya kipuuzi, unaweza ukayahita hivyo. Try Again ndio anayesajili wachezaji na ndiye anayeidhinisha malipo ya wachezaji na ndiye ambaye anaisimamia hii timu. Yeye kama baba hawezi kuwa na mgogoro na mchezaji mmoja. Amemfanya kitu gani? Hatuwezi tukamlipa mchezaji alafu unazunguka nyuma huyo mchezaji unaambia mwalimu asicheze. Utakuwa ni uongozi wa hovyo kuwahi kutokea duniani. Simba tunaheshimu uwezo na ubora wa Moses Phiri na tunakubali ya kwamba Moses Phiri ni moja kati ya sajili bora Simba tumewahi kuzifanya na ndiyo usajili bora wa msimu uliopita. Katika wachezaji wote tuliosajili msimu uliopita, General ndiyo mchezaji bora kusajili msimu uliopita. Moses Phiri aliumia na baada ya kuumia akachukua muda kidogo kwa ajili ya kurecover. Hivi sasa anaonekana kuwa yuko timamu. Kilichobaki ni mwalimu Robertinho kuamua mustakabali wa Phiri ni lini na wapi na wakati gani atamtumia. Sisi kama uongozi, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kwamba Phiri analipwa vizuri, analipwa kwa wakati, mishahara na stahiki zake zote, kitu ambacho hujawahi kusikia Phiri analalamika juu ya malipo yake. Kwa hiyo kwa upande wetu kama uongozi tumetimiza mahitaji yote ya mchezaji. Kilichobaki ni mchezaji kuonesha uwezo wake na kumshawishi mwalimu. Na mimi siamini kama Phiri akiwa kwenye ubora wake kuna mwalimu anaweza kaamua kumwacha nje mchezaji, kwa sababu Phiri lazima atakusaidia tu, hata mechi iwe ya aina gani, lazima atakusaidia kwa kufunga, kwa kuasisti na kila kitu. Ni mchezaji potential sana. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba wasiingie kwenye pressure. Kwa hivi sasa kitu cha kwanza kwa Simba ni matokeo. Haijalishi amecheza nani. Tuna hali mbaya, tuna mechi, tuna misimu miwili hatujapata chochote. Kwa hiyo ninachokipigania hivi sasa kwanza ni Simba mbele. Simba ipate matokeo, Simba ipate ushindi. Tukishakaa sawa sawa, tutaanza kuulizana huyu yule amefanyaje, yule kwa nini vile, yule kwa nini vile. Mjadala wa Simba hivi sasa unapaswa kuwa ni kwa namna gani tunakwenda kushinda ngao ya hisani, ni kwa namna gani tunaanza vizuri ligi, ni kwa namna gani tunachukua ubingwa wa ligi.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.